Ni aje mwanafamilia wa Together Online, wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na Team Zari the Boss Lady.
Yep.
Team Zari bwana, baada ya kuona kwamba ile Young Famous and African imetoka ile reality show na Zari the Boss Lady bwana, wao wanaamini kwamba ndo ameibeba ile reality show.
Okay.
Wamekuja hapa na kumposti Zari the Boss Lady na kushusha bonge la ujumbe.
Sawa.
Na kushusha bonge la ujumbe. Sasa kwanza wameposti hapa video ya Zari the Boss Lady akiwa anashukuru mashabiki kwa support, lakini vile vile pongezi wanazompatia kuhusiana na kitu ambacho amekionyesha kwenye ile reality show. Wengi walikuwa hawajamuona Zari the Boss Lady akiigiza, so ndio maana amepata pongezi kubwa sana na amepata pongezi nyingi sana kutoka kwa mashabiki tofauti tofauti. So amepost hapa video akizungumza kwamba asanteni sana, kiukweli hii ni hatua kubwa sana katika maisha yangu ya kuingia katika Netflix kwa reality show.
Okay. Okay.
Tuangalie hapo.
So much for the support. Young, Famous and African is trending number 1 right now on Twitter. And guess who's trending number 2? Your one and only Zari the Boss Lady. Thank you so much. This is a major breakthrough for me. Thank you for your support. And if you haven't watched the show, only on Netflix, darling.
Sasa watu wengine wakaenda mbali zaidi, wanasema Zari kwa nini anaonekana kama kidogo yani ndo anafurahia sana. Huenda ilikuwa ni ndoto yake
Okay. Kwa sababu ni kubwa pia.
siku moja aweze kuigiza na aende duniani.
Okay. Kwa sababu Netflix sio kitoto.
Huenda ilikuwa ndoto yake. Huenda ilikuwa ndoto yake.
Yeah.
Sasa Zari Nation hapa kaja akasema kwamba nadhani sasa mtaanza kutuelewa kwa nini tunampenda huyu mdada.
Okay.
Nadhani kwa sasa mtaanza kutuelewa kwa nini tunampenda huyu mdada.
Mtaelewa.
Anasema huyu ni king of young famous and Africans. Lakini ni queen bwana, sio king.
Ni Queen.
Queen of. Hao waliona queen kidogo italeta king top pale.
Okay.
Anasema kwamba Zari is officially the biggest female brand in Africa. Anasema young, famous and African, Zari is trending on Twitter in South Africa. Zari is trending on Twitter in Cameroon. Zari is trending on Twitter in Nigeria. Zari is trending on Twitter in Kenya. Na nchi zote hizo ana trend for good reasons. Anasema kwamba asilimia 98 watakubaliana na hilo kuhusu Zari the Boss Lady.
Okay.
Anasema I'm so proud of Zari the Boss Lady. Anasema na natumaini utaendelea kufanya vitu vizuri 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 na vizuri zaidi. Anasema kwamba kwa ubaya wao wanataka huyu mdada ashuke standard yake ili wao wa outshine kuliko yeye, lakini mwisho wa siku wanatakiwa wajue kwamba she is a boss lady.
Okay.
Mwingine anasema kwamba huyu mwingine akaja akasema kwamba wanamchukia Zari kwa sababu yeye ni tajiri kuliko wao.
Kwa hiyo Zari ana trendi South Africa Twitter, Ghana Twitter na Nigeria.
South Africa, Cameroon, Nigeria, Kenya,
Okay. Sawa. Okay.
Bongo haimo.
Hayumo. Kuna vitu vingi sana hapa Bongo sasa. Matukio mengi mno.
Wewe jamani mjinga.
Tanzania kuna vitu vingi ambavyo vinaongelewa sasa hivi yani, kwa hiyo alafu unajua yani issue inayohusisha Kiingereza kwa Mtanzania kukitrendisha ni kazi sana. Yaani wafuatilie kitu yai. Nchi nyingi ambazo zinatajwa kwa sababu ni kitu ambacho kinaingia moja kwa moja. Sisi wadaku wengi yai ni changamoto. Yani mbona kama vile naanza kusikia kama vile damu inakauka kwa sababu ya Kiingereza hiki. Unasikia tu ule mtu anaongea si yeah no Baba Tifa you know. Sasa anaongea majitu jitu anatoa. Yaani ile hata kuifuatilia concentration inakuwa ipo.
Nani kafuatilia Lukamba amemwambia nini mama?
Bwana Lukamba yeye Lukamba akasema nini asibi huko. Unakuta Lukamba yuko pale juu kasimama hata Twitter ndo ana trend kwa sababu ana vitu zito sana na Makimambi. Lakini kwa sababu ya yai ni sisi ndo maana Zari ya trend. Lakini ana mashabiki wengi. Naweza kusema Zari ana mashabiki wengi Tanzania kuliko hata sehemu zingine. Ila sasa sema sasa yai linatuvuruga kichwa sisi.
Hapa akaja akasema kwamba too much filter.
hataonekani vizuri kwenye TV kwenye hiyo reality show yao.
Yaani ndo anaonekana sasa, ndo anakuwa ametengeneza kwani kwenye video, kwenye TV ndo anaonekana hivyo.
Yaani kwamba kwenye hii video ambayo wamepost hapa hivi, huyu jamaa anasema ina too much filter, ndio maana anaonekana mzuri, lakini sasa kwenye reality show kwenye TV haonekani vizuri.
Okay. Okay. Kwenye TV. Haonekani vizuri. Okay.
Huyu hapa kaja akasema but her bank balance look good for sure. That sa kwamba na hiyo ndo kitu ambayo tunazingatia sana
Pesa tu kwamba vingine vyote ongea, lakini benki yake inasemaje? Akaunti yake inasomaje?
kwamba she doesn't look good but her bank balance look good.
Okay. Sawa. Yote ongea, lakini mwamba pesa nayo, anakula maisha kama kawaida.
Asa kwamba ungesa kwamba kwa nini ya watu hamjawahi kumappreciate Zari Boss Lady, mnaendelea tu kumheti heti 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 hata kama anafanya vizuri kuliko wewe. Why?
Chuki zinazidi kutaradadi. Lakini sikasema tu anavyomuona Zari ametokezea ovyo ovyo. Ovyo ovyo ya Lukamba na Mange Kimambi ovyo ovyo.
Kwa sababu kwamba welcome to Tanzania trip. Mwingi asa kwamba Zari is trending worldwide bila kutumia nguvu. Finally washaingia Billboard ya Spain.
Ameshaingia?
Yeah, kwenye Billboard ya Spain huyu hapa ametoa taarifa.
Zari ni moto. Sasa kwani Zari
Finally wameshaingia Netflix.
wameingia wote? Si ndio hivyo?
Sasa mbona Netflix hii jamani, mbona nasema eti Zari ndio?
Si ndio nataka kuongelea kwamba Zari na trend bila kutumia nguvu. Final ameshaingia Billboard Spain. Nikata kusema kwamba Zari anaweza kuwa anatumia nguvu sana ila watu hawajui. Zile Insta stories za post. Mondi amehusika lakini anapost mara moja, posti moja tu kwamba Netflix ni nini, anapita hivi. Zari anapost hizi ya posti 50. Kwa maana kuna kwamba hapa si ndio nguvu hiyo sasa kama nawekeza kupromote, japokuwa ni zile shukrani. Unajua hata mtu kama sio kwamba hongera sana Zari umefanya vizuri nini, ukaiposti. Watu wanasema kwamba ni nini Zari kafanya? Inabidi uanze kufuatilia. Kwa hiyo Zari anatumia nguvu pia na yeye kuweza kufanya kitu aendelee kuonekana duniani zaidi. Zari the Boss Lady.
Wamesema kwamba is Messi amechafua hewa okay.
Nini?
Is Messi amechafua hewa okay. Yaani kwamba yule Messi amechafua hewa.
Okay.
Mange Kimambi anasema kwamba is okay.
Mange Kimambi. Okay.
Anasema kwamba hivi mifupa yake still connected ama imeshavunjika. Anasema leo wigi litaanguka nyuma, somebody check on her.
Mwangalie. Hata Mange akosaki cha kuongea, lazima atakuja mchana tu aambie kwamba iko vibaya. Umejilazimisha.
Kwamba reality show huyu siye mbona. Ati yule kwenye reality show na huyu mbona
Na watu wote tofauti. Mle Zari mle afu kama alikuwa wamemsogeza karibu hivi Zari, yani alikuwa anaonekana akawa mkubwa yani.
alafu akawa mkubwa.
Hatari sana.
Kwa sababu kwamba sasa hapo Netflix watafanya kazi na Zari Boss Lady forever na madili yako kibao, yani kafungua njia. Mkasa kwamba yani kila kona ni Zari shogangu. Alifikiri hata kiki ikienda huko Ulaya watu kama kama wamuoni kujitembeza barabarani kama taira wazungu hata wageuki. Nimecheka mie.
Hamisa Mobetto. Haya bana.
Haya bwana.